Na huenda bandari ya Lamu ikaanza shughuli zake wiki hii, wakati kunatarajiwa meli mbili za kimataifa kutia nanga katika bandari hiyo.
Kus-
Meli ya Maersk itaingia katika historia kuwa chombo cha kwanza kutia nanga katika bandari mpya ya Lamu. Wakati huo huo, shehena ya pili ya vifaa kushughulikia mizigo vipo njiani kuelekea katika bandari ya Lamu kutoka bandari ya Mombasa kabla ya kuanzishwa rasmi tarehe 20 wiki hii. Wahandisi na wafanyikazi wengine wa bandari wamo mbioni kukamilisha shughuli za bandari tayari kuanza. Bandari ya Lamu itaanza na sehemu mbili za kuegesha meli kubwa, huku ikitarajiwa kuwa na maegesho 23.
Systems have already been tested, both involving KRA and Kenya Ports Authority. All the partner government agencies have posted their staff in Lamu. Furniture has been taken to Port of Lamu. So all they are waiting for is these two rubber-tired gantries and the scanner. And come Thursday, the president officially operationalizes the first berth system, Rogo. This is a huge port. It's a port which is going to play in the league of the ports in Morocco and Durban. So we are not looking at vessels with gear. We are looking at vessels which are gearless, vessels 350 meters and above, vessels which will be bringing up to 16, 18,000 TEUs. Yeah, that is what we have projected for Port of Lamu.